Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtu wa Mungu unayenitazama majira haya, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Jioni ya leo nataka nikuletee ujumbe mfupi sana ambao unaweza ukaenda kubusti imani yako kidogo kutoka pale ulipokuwa mpaka sehemu nyingine. Inawezekana ulikuwa umekwama kwa sababu ya changamoto za kidunia. Inawezekana kuna mambo yamekuzingira kwa sababu huoni mpenyo. Lakini jioni ya leo nataka nikuletee ujumbe mfupi ambao utakwenda kukuvusha hapo ulipo. Fungua pamoja nami kitabu cha Marko, Marko sura ya 10, ule mstari kuanzia mstari wa 46 mpaka 48. Tunasoma Biblia kwenye kitabu cha Marko, Marko sura ya 10, tunasoma ule mstari kuanzia mstari wa 46 mpaka ule mstari wa 48. Marko sura ya 10. Nataka nikuletee ujumbe mfupi sana mpendwa unanitazama, ili ujue kwamba Mungu analo jambo la kuzungumza na wewe. Marko sura ile ya 10, tutaanzia mstari wa 46 kama ambavyo neno la Mungu linasema. Nasoma kama ilivyoandikwa. Wakafika Yeriko, hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, Mwana wa Daudi unirehemu, Yesu unirehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana, mpendwa mtazamaji. Umesikia ujumbe, nimesoma kwenye kitabu hiki cha Marko sura ile ya 10 mstari kuanzia wa 46. Biblia inazungumzia kwa habari ya mtu mmoja anaitwa Bartimayo, mwana wa Timayo kipofu. Huyu alikuwa ni kipofu. Biblia inasema aliposikia ghasia na kelele za watu akaanza kupaza sauti. Kwanza akauliza kuna nini? Walipomwambia ni Yesu Mnazareti anapita, Biblia inaambia kwamba akaanza kupaza sauti, anapiga kelele, anamwita mwana wa Daudi, Yesu Kristo ni rehemu. Wako watu kwenye maisha yale walikuwa wanamwona Bartimayo ni wa kawaida. Alipopaza sauti yake watu wakaanza kumkemea. Biblia ukisoma ule mstari wa 47 na 47, wakamkemea wakamwambia nyamaza, wakamkemea wakamwambia nyamaza. Lakini Biblia inaambia Bartimayo hakuacha kupiga kelele, hakuacha, hakunyamaza, alizidi kupiga kelele, Yesu Kristo unirehemu. Leo hii wako watu kwenye maisha yao, inawezekana unapita kwenye changamoto ndogo sana, wako watu wanakukatisha tamaa katika hilo unalolifanya. Inawezekana una uhitaji fulani ambao kwenye maisha yako umekuwa ukipambana ili uchomoke hapo, lakini kuna watu wamekuwa wakikushindilia, wengine wamekuwa wakikuona ukisema kukubeza, wengine wanasema hauwezi, wengine wanakukatisha tamaa na wewe umeacha kusonga mbele, umekata tamaa. Nataka nikwambie hakuna kukata tamaa, songa mbele. Mwana wa Timayo alipokatishwa tamaa, wakamwambia nyamaza, hauwezi, wakamwambia nyamaza, hautafanikiwa, lakini yeye Biblia inasema alizidi kupiga kelele. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikutie moyo mpendo unayepita kwenye wakati mgumu sahihi. Inawezekana kuna mazingira fulani unayapitia alafu huoni njia ya kutokea. Kuna mazingira fulani unayapitia alafu huoni mahali pa kuchomokea. Leo nataka nikwambie liko jawabu kwenye maisha yako. Hakuna, nakwambia, hakuna kukata tamaa. Biblia imesema Bartimayo mwana wa Matayo hakukata tamaa. Alizidi kupaza sauti. Akasema, Yesu Kristo mwana wa Daudi unirehemu. Wewe kwa nini unakata tamaa kwenye hilo dogo unalopitia? Kwa nini unakata tamaa kwenye maisha hayo unayopitia? Inawezekana mama umekosa mtoto miaka mingi, mawivi wamekupigia kelele wasema hautazaa, hautaendelea. Inawezekana umekosa kazi miaka mingi, kila ukipeleka CV zako wanakuambia haufai. Nataka nikwambie usikate tamaa jioni ya leo. Jioni ya leo Mungu analo jambo la kuzungumza na wewe, analo jambo la kukufanikisha majira haya, kama ambavyo tunaona Biblia inasema Bartimayo alizidi kupaza sauti na hatimaye Yesu Kristo akasikia. Aliposikia akaanza akageuka. Alipogeuka nini kilitokea? Mwiteni. Haleluya. Anasema mwiteni. Biblia inasema wale wale waliokuwa wanamnyamazisha, wale wale waliokuwa wanamshindilia chini, wale wale waliokuwa wanambeza, wale wale waliokuwa wanamkatisha, wakamwita wakasema, inuka, Anakuita tena, wanasema jipe moyo. Nataka nikwambie mpendwa, hakuna kukata tamaa. Waliokatia tamaa hao hao watakuja, watakuinua, watakwambia jipe moyo, maana Yesu Kristo anakuita. Jioni ya leo upo mpenyo, jioni ya leo liko tumaini jipya, jioni ya leo liko uko msaada kwa Mungu. Haujashindwa wala Mungu hajashindwa, ni wewe umekata tamaa. Kwa nini umekata tamaa mpendwa? Amka, lipo jawabu lako leo. Mungu ananiambia kabisa niseme na wewe kwamba liko jawabu lako, lipo jibu lako, uko msaada wako jioni ya leo kwa Mungu. Unakata tamaa kwa nini? Hutaki kukata tamaa. Hilo jaribu unalopitia, hilo tatizo linalokusonga, wala sio tu kipimo cha kufanya wewe cha kuona umeshindwa. Ni adui, sauti anakupenyezea sauti kwenye masikio yako, anakuambia wewe na utaweza na utafanikiwa. Mwambie natoboa kwa jina la Yesu. Mwambie hapa nilipo natoka, wala sio fungu langu, kwa sababu yuko Yesu Kristo. Anakwambia inuka, anakwambia njoo, na leo anakuita, anakwambia inuka, na anakuita kwa jina la Yesu. Inuka, Yesu Kristo anaweza na anakuita katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nyosha mikono yako hapo hapo ulipo nikuombee. Inawezekana unatamani kuombewa lakini haupati msaada. Nyosha mkono wako hapo hapo ulipo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuinua tena kwa ajili ya mtazamaji huyu. Asante kwa sababu Bwana, liko jambo kwenye maisha yake limekuwa likishindikana miaka yote, lakini kupitia ujumbe huu mfupi Bwana, naona anaenda kutoboa, naona anaenda kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Naita uwepo wako kwenye maisha yake, naita nguvu zako kwenye maisha yake Bwana, ukamfanikishe katika lile ambalo limeshindikana. Nami ninanyosha mkono wangu juu yake, ninaachilia baraka za kimbingu, naachilia upenyo wa kimbingu, naachilia upako wa kimbingu katika jina la Yesu Kristo. Yale yaliyoshindikana kwako yakawezekane, yale ambayo hayakuonekana kwako yakaonekane leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Waliokukatisha tamaa wakarudi kwako, wakakutie moyo tena. Naona wakikufariji, naona wakikuinua tena, wakisema unashinda, wakisema umefanikiwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila mpango katika nguvu za giza ninaunyamazisha kwa jina la Yesu. Hauna mamlaka kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana. Pokea ujumbe huu jioni ya leo. Inawezekana kuna mahali ulikwama, lakini kupitia ujumbe huu imani yako ipate kukua na Mungu atakuinua na kukuinua zaidi katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.